Sasa tunapozungumza habari za Nuhu, mara nyingi tunazungumza kwamba moja ya vitu ambavyo alifanikiwa katika historia ni ile ya kujenga safina na akaweza kufanikiwa. Lakini mchana huu leo nataka nikwambie kuna zaidi ya hapo. Moja ya mafanikio makubwa kabisa ya Nuhu ni kwamba aliweza kuishuhudia na kuikamata familia yake. Wengine wote kweli walikataa, lakini familia yake, yeye, mke wake na watoto wake na wakwe zake, waliweza kugeuka na kumwamini na wakapona ile gharika. Bwana asifiwe. Familia yake, alikuwa amefanikiwa kwa upande wa familia. Na sio rahisi jamani. Unaweza ukashuhudia watu wengine wote kumgeukia Yesu, kuokoka, lakini ni ngumu inapokuja kwa mtu anayekufahamu kiundani. Kweli au sio kweli? Kila unachosema, na wewe tena, na yule, kwa sababu wanakufahamu. Tulikuwa mahali fulani kwenye mkutano kama hivi, kwenye ukumbi, watu wanashangilia, baba mmoja anaongoza sifa, haleluya na nini. Yaani sisi kwa kweli tulibarikiwa. Lakini mke wake tulikuwa tumekaa naye karibu, akasema, lile nalo linajishaua nini pale? Inakuwaje? Lakini yeye ndo anamfahamu vizuri zaidi. Hello. Sasa unaweza ukajipurukusha kwa wengine, lakini mke wako anakufahamu vizuri. Unaweza ukajifanya kwa wengine, lakini yule wa karibu anakufahamu vizuri. Jamani, Mungu atusaidie leo tubadilike. Yaani omba kwamba Mungu nisaidie, niwezeshe, nipite salama, niwe baba ambaye nitafanya, I'll make a difference katika nyumba yangu. Amen.